يا بارئ لطفك يشملنا يا راحمنا أنت الله. يا بارئ لطفك يشملنا يا راحمنا أنت الله. عملت بعفوك من نال كفاه الإثم بدنياه، وغفرت إلهي آثاما لمسيء تبكي عيناه. عملت بعفوك.
Dunia ni hadaa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia, hii dunia yenu kama itakuwa na thamani au laiti ingelikuwa na thamani ya ubawa mmoja tu wa mbu. Sote tunamjua mbu, jinsi ya udogo wake, jinsi ya udhalilifu wake. Basi Mtume anatuambia laiti kama ingekuwa dunia ambayo Mwenyezi Mungu kakuwekeni ikawa na thamani kama ubawa wa mbu, basi kafiri asingepewa hata tonye la maji. Lakini kwa kumuona Muislamu anaishi vizuri, kafiri anaishi vizuri, kwamba Mwenyezi Mungu dunia kaitoa thamani. Labda hii dunia ni kitu gani? Hatujafahamu dunia ni kitu gani. Watu wamekaa na kujipotekeza, hawajui kwamba hapo wako ndani ya dago, wamekuja kuchuma kitu fulani. Hapa ulipo umekuja kuchuma kimoja katika viwili, ima umekuja kutafuta moto wa Jahannam, ima umekuja kuitafuta pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jiandae vizuri. Bado nasema ndugu yangu, chemsha bongo, tuliza akili yako. Hapa tulipo pazito mno, tuko sehemu ya mtihani. Ulivyo vyovyote, sema alhamdulillah. Ikiwa kimaisha ni magumu, mshukuru Allah. Ikiwa kimaisha ni mazuri, mshukuru Allah. Ikiwa una afya, mshukuru Mwenyezi Mungu. Na pia ikiwa ni mgonjwa, mshukuru Mwenyezi Mungu. Elewa, sio sehemu ya kutulia hapa. Hii ni sehemu ya kujitafutia moja katika mawili, imma shakira wa imma kafur. Hakuna atakayefariki, hakuna atakayeishi isipokuwa ataishi na mambo mawili. Wewe ima utaishi na amri za Mwenyezi Mungu, sema alhamdulillah. Ima utaishi na amri za Iblis, utaambiwa hii la kheri, utaanza kuchukia. Utaambiwa hii shari, utaanza kuifurahia. Haya ndiyo maisha yetu ndugu yangu Waislamu, ndivyo tulivyo umma Muhammad, umma wa kombe la dunia, umma wa sayansi na teknolojia. Sasa hivi ibada zetu ni simu. Humjui mkubwa, humjui mdogo, hana sala, hana chochote, simu kwenda mbele. Tunaelekea wapi? Allah atatuhukumu. Tuelewe malengo tuliyowekewa hapa, si chengine. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Mwenyezi Mungu anatuambia sikumuumba mwanadamu wala jini isipokuwa aniabudu, anifanyia ibada. Ibada hiyo inahitaji nini kwake? Ma uridu minhum min rizqi wa ma uridu an yut'imun. Sitaki waniruzuku wala sitaki waninyweshe, bali mimi ndio yule ambaye natoa ruzuku kuwapa wao. Kuwa na hisani na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila yawmin huwa fi sha'n, kila siku anakushughulikia wewe. Je, wewe unamshughulikia Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu amefanya hisani kukuweka wewe hapa bure. Wewe una hisani gani kwa Mwenyezi Mungu? Mzinifu ndio wewe, mwizi ndio wewe, dhalim ndio wewe, mkera majirani ndio wewe. La, chemsha akili yako vizuri. Wewe ni nani mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala? Elewa lengo lako, usipige kifua, mimi utajua, tunakujua ni nani. Yule ambaye Mwenyezi Mungu anatuambia, je, sikumuumba mwanadamu kwa maji dhalili, maji ambayo dhaifu kabisa yanayotoka katika mgongo wa mwanamume na kifua cha mwanamke. Wewe ni maji ya utelezi, ni maji ambayo yakikutoka mwenyewe hutaki katika mwili wako, yatakuudhi. Leo umekuwa jabari, unaacha amri za Mwenyezi Mungu. Umekuwa jabari, unafitinisha wenzako. Umekuwa jabari, unawadhulumu wenzako. Umekuwa jabari, unawaua wenzako. Ole wako, iko siku Mwenyezi Mungu atakuweka katika sehemu yako. Fala saddaqa wala salla walakin kadhaba wa tawalla. Utaondoshwa hapa duniani, huna sala wala huna funga wala huna zaka. Ukizungumza zaka unaanza kupanic, kwa sababu ni ibada iliyokuja na mali. Ole wako, umezaliwa na mamako puru huna. Wanakuja bibi zako.
Wanapiga vigelegele, anatafuta tambara ambalo halitumiki, anasema nampa mume wangu. Ndio wewe Mwenyezi Mungu akuzalia chochote, hutaki kumpa chake. Siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu anatuambia katika Aya Imran, hivyo vipesa vyako Mwenyezi Mungu anavifanya ni karai za moto wa Jahannam, anakuzungusha uso na mgongo, kisha anakuambia hadha makanastum, haya ni ambayo umerundika vipesa vyenu vyenu motoni. Toweni zaka, wasaidieni wenzenu, huna chako hapa katika huu. Kesho unakufa, watu watarithi, waharibu mali yako. Ndugu yangu Muislamu, ujumbe umefika. Ukitaka utafuata, hukutaka acha, watasikia wengine. Tuelewe kuna wenzetu wagonjwa mno, wanahitaji kuja hapa. Kuna wengine wamefariki, kuna wengine humu msikitini wana njaa, kunyanyuka hawezi, wengine wana shida mbalimbali. Tuelewe shida zetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kama ni maradhi, yatibuni maradhi yenu kwa mambo matatu. As-sadaqa, kwanza toa sadaka. At-tadarru, kuwa mcha Mungu. Alafu chengine ad-dua. Maradhi yako yatakuwa kwa vitu vitatu: imma sadaqa, imma unyenyekevu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, imma dua. Ikiwa sadaka huna ya mali, kuna sadaka ya tabassum. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kukutana na uso wa ndugu yako Muislamu hali ya kwamba ni bashasha pia ni sadaka. Hili pia likushinde. Unakasirika, salamu alaykum pia hakuna. Kwa nini? Fulani kakukera, ima kwenye chama chako, ima kwenye upuzi wako. Elewa utakufa na kitachokufaa sio chama wala sio chingine chochote. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hili ndio la. Kwa hiyo tusomeni Alam Nashrah tatu kwa pamoja. Tia yaqini. Qur'an Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewashushia umma Muhammad kwamba ni ponyo kwao, ni pozo kwao, vile vile ni haja na kila kitu. Qur'an ndiyo kila kitu. Ukiwa una shida elekea katika Qur'an, ukiwa una furaha elekea katika Qur'an. Chochote unachokitaka Qur'an ndiyo mtatuzi. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katuletea kitabu hichi, tujipange vizuri. Kwa wenzetu wagonjwa wanahitaji dua, tuombeni dua kwa moyo mmoja, Mwenyezi Mungu nao awape nguvu wafike msikitini. Na wengine wana shida, Mwenyezi Mungu atatulie shida zao. Na wengine sasa hivi wamefika katika maisha ya barzakh, wanasubiri tukutane nao. Kama umemdhulumu utakuja kumlipa, na kama kakudhulumu atakuja kukulipa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia hata itafika wakati mbuzi mwenye pembe anampiga mwenzake asiyepembe mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, anashtaki mbuzi asiyepembe, anaambia ya Allah, umempa pembe kanipiga. Mwenyezi Mungu anaambia wewe mlipize, analipizwa. Mbuzi haendi motoni, lakini kutokana na uadilifu wa Mwenyezi Mungu, elewa, atamlipiza. Kama umedhulumu, rejesha. Kama una nia, ondoka. Na muombe Mwenyezi Mungu kila wakati akupe husnul khatim. Hichi ndio muhimu ummati Muhammad.